Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ndugu zangu wakazi wa pwani ama wa Mombasa kwa ujumla, masala ambayo mmeyaona ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani ni kama raia wanachezewa akili, wanachezewa akili na viongozi wao ama viongozi wetu, kwa sababu viongozi hawa hawaangalii maisha ya wananchi wao, bali wanaangalia maslahi yao na mambo yao ambayo wanayowatesa, nitasema wanaowatesea wananchi wao. Kwa mfano, juzi tulimwona timu nzima ya serikali ikiwa hapa, kina Kithure Kindiki, kina Farouk Kibet, kina Ali Hassan Joho, lakini yale matatizo yanaowakumba watu wao hawayazungumzii. Wao wamekuja juu ya majukwaa, kina mama katika mauno, astaghfirullah, wengine wamekunywa mtindi. Sasa badala ya kusema eneo la Likoni kule kwa Mishimbuko, angalau wangekeza kiwanda, angaa ndugu zetu wakapungua kuvuka feri wakapata ajira kule. Lakini leo wajachukua vikundi vitatu, hata unavipatia pesa kina mama wanunue masufuria, ambapo kuwa mngeliomba nafasi za kazi KPA, hata kama ni white card, vijana wakapata kazi. Leo Ali Hassan Joho wajazungumza, oh, Shimoni, Shimoni sasa wangapi wameajiriwa? KPA hapa mmeshindwa hapa. Kapteni Ruto anayoyafanya yale anayoyataka Kapteni Ruto, ninyi nyote kimya. Hakuna chochote mnaotetea watu wenu nyinyi kina Ali Hassan Joho. Mimi nashangaa sana ndugu zanguni. Alafu mwashabikia, oh, William Ruto kumi bila, kumi bila breki gani? Nyinyi watu wenu ndio watu maskini. Watu maskini wa pwani. Leo tukizungumza mnasema, oh, Ruto antupatia kazi. Wapatia kazi nyinyi kina Sarai. SG. Lakini kazi gani huku chini watu wako umewatayarisha? Sarai failure. Sarai ni failure. Alafu hawa wengineo pia wanaingia kwa ufailure. Hakuna kitu boss. Wewe wafikiri Sarai watu wanaweza kupiga kura tu ovyo ovyo? Hakuna boss. Watu wanataka watu wenye vision na watu wao kama wale Mount Kenya. Mimi nampongeza sana Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, ule msukumo walioleta mpaka rais anatetemeka. Yale masala yanayozungumza kwa jamii zao. Leo Western washatoka kwa William Ruto Western. Mount Kenya washatoka. Nyinyi wa pwani mwadimandi nini? Watu wenu maskini mpaka migokaa mwaletewa. Leo nini bwana? Leo kama Western ndio wenye kura nyingi washatoka kwa Ruto. Mount Kenya washatoka wa Masai. Nyinyi wa pwani kitu gani kinachowaeka? Mnafanywa biashara na kina Ali Hassan Joho na viongozi wenu. Hakuna kitu boss. Lakini Wamunyoro anazungumza kutetea maslahi ya watu wake na watu wengineo. Leo yale anayozungumza kina Gachagua, kina Kalonzo Musyoka, kina Matiang'i ni masala muhimu ya kitaifa. Lakini leo mwenda mwadanganywa, oh, twashukuru serikali ya William Ruto intupatia inkupatia vya watu wenu maskini hawana makazi, vipanga. Leo moja mwae kwa juju wa majukwaa na Ali Hassan Joho na timu yake wataka kuuzwa kwa kapu moja. Leo badala kuwa Captain Ruto anafanya pesa ngapi zimefujwa KPA. Nani mbunge anayezungumza? Kila mbunge ingia angalia maslahi yake. Mimi kitu kingine ambacho nashangaa, Women rep wa Mombasa County haeleweki. Huyu si alikuwa kwa Mama Zamzam akimshambulia William Ruto. Leo imekuwaje? Ni huyu ni mama ambaye hana msimamo. Leo kina mama wangapi leo kama Ijumaa wanadhalilika ndani ya Mombasa County? Ametunga sheria gani Mama Zamzam? Kwa hivyo Mama Zamzam yuko katika biashara na yeye kama wenzie, lakini hana utetezi wowote. Mama Zamzam ni kigeugeu, hana siasa ya asubuhi wala usiku Mama Zamzam, bali yeye naye anaangalia kula atakula nini, lakini hakuna chochote anachofanya kwa wananchi wa Mombasa County. Hakuna. Mimi namchallenge kitu gani? Kitu chengine mimi nashangaa ndugu zanguni na ndugu yetu Rashid Abdalla na mbunge mtarajiwa ambaye wataka eneo la Mvita Lulu.
Mimi nilikwambia dadangu Lulu, kwanza kama unataka kiti cha ubunge cha Mvita, ungelianzisha mchakato kujua matatizo ya Mombasa Municipal Stadium, lakini sio uchukue watu uwapeleke viwanja vya kukodisha. Sasa wewe pia utatuuza wewe Lulu. Leo ndo unamsikia ndugu yetu Karamajiwe asharuka sakafu, asema yeye ni mtu wa nani? Wa Taufiki Balala. Na mimi nilikwambia Lulu, hawa watu watakudampu, hawa watakakula, hawa si wanasiasa, watu watakuwa katika biashara. Nilikwambia Lulu. Kwa hiyo Lulu dadangu, wewe waona wachenga, kumbe wachengwa, wewe na Rashid mwachengwa. Kwa hiyo siasa za Mvita sisi twazijua. Kwa hiyo dadangu Lulu, wewe jipake makeup, jipake nini, lakini hamna kitu. Mimi nakuhakikishia ndani ya Mombasa County, wewe eka mabloga, eka kila aina, lakini hamna kitu ndani ya Mvita. Wewe walishe biriani pia hao. Wakati tikiti paka Nairobi waregeshe, lakini hamna kitu. Wao wako katika biashara na wewe, na sijui mkataba wako na wao mvipi. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niliwaambia ndani ya Mombasa County tuna hasara kubwa sana, ndugu yangu Waziri Osman. Kwa muda wa miaka 3 hatujaona lolote, soko wala nini ndani ya Mombasa hamna. Leo kama kaunti imefuja 166 mkaguzi pesa za serikali, mawaziri, ma MCA wote wameenda kujivinjari nje na wakirudi wametumia pesa nyingi sana. Leo county government tunaona sehemu za Junda barabara mbaya Dan Manyala, na nitazipiga picha. Ndugu yangu Waziri Osman, lipi soko umeboresha ndani ya Mombasa County? Utalii gani umeboresha? Bali wazidisha umaskini, bali wazidisha umaskini Waziri Osman. Leo kama Kongowea alitaabani, masoko gani ambayo umeboresha ndani ya Mombasa County? Hakuna kitu boss. Wao umekaa wala mshahara na maisi, lakini hakuna tourism wala nini, hakuna. Bali unadhalilisha wenyeji wa Mombasa, Waziri Osman. Haya tutayasema kinagobaga, sasa ndio siasa zimeanza. Leo tunakwambia governor. Ati governor anasema nini? Kama ripoti ya Seneta Faki haijajibiwa leo, masoko gani? Hospitali ya Mikindani perimeter wall mpaka kesho bado. Kitu gani mnatufanyia nyinyi county government ya Mombasa? Leo kama vijana kuajiriwa mwisho ni Bangladesh, kuanzia Sportsman mpaka Kibarani hakuna raia aliyoajiriwa katika county government ya Mombasa. Leo Mheshimiwa Governor, una ubaguzi wa hali ya juu sana Mheshimiwa Governor. Na hili nakwambia pasi pingamizi Mheshimiwa Governor, kwamba leo unaajiri watu kikabila. Unaangalia huyu ni nani, huyu si nani. Hii haiendi hivyo Mheshimiwa Governor. Leo kuanzia roundabout mpaka Sportsman mpaka Kibarani hamna. Ndio nikakwambia Mikindani ni Bangladeshi. Kwa hiyo Mheshimiwa Governor umefeli. Feli kabisa. Leo naajiri watu kikabila na kuangalia upigaji kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Governor, mimi hapo na kupinga kabisa. Leo yale ambayo mnatuambia, oh, ECD hajafungula na Raila. ECD ngapi zimefeli? Nenda Shika Adabu hospitali mpaka leo imekuwa gofu. Hakuna chochote mmetekeleza mpaka sasa muda wa miaka 3 Mheshimiwa Governor. Failure. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor, ndugu yangu, umefeli pakubwa. Mawaziri hakuna ambaye amedeliver, hakuna. Si waziri wa health, si waziri Osmani, si waziri wa barabara mbovu Mombasa. Barabara gani nzuri? Kongowea nimeenda handaki, Jomvu ni mahandaki, sehemu nyingi tu. Leo waziri Osman anatuambia masoko, masoko gani umeboresha? Hakuna soko hata moja liloboreshwa, bali mnakota taksi kuzidisha umaskini na nyinyi kujiendeleza nyinyi. Kwa hiyo Waziri Osman failure, Dan Manyala failure. Sisi tunasema dispensary ya Mikindani mpaka kesho, Mheshimiwa Faki. Na haya anakuambia Mheshimiwa Faki, kuanzia Sportsman mpaka Kibarani, vipi hakuna kijana hata mmoja ambaye ameajiriwa? Hii contract yenu ya miaka 3 ndani ya county government hakuna. Alafu ni senator wa oversight nini Mheshimiwa Faki? Shame on you. Shukran sana.